Mtazamaji, ni wakati mwingine mwanana kabisa tunakutana kwenye vipindi vyetu vya Jarida la Wanawake. Ni wakati mwingine mzuri kabisa, tumetulia kabisa na inaweza kufanya wewe ubadilike kutoka hapo ulipo na upige hatua nyingine mbele kabisa. Naitwa Blandina Sembu. Siku ya leo nimekuandalia vitu vizuri kabisa ambazo zinafanywa na mtu mmoja akiwa na kikundi chake wanaompatia support, lakini mwisho wa siku ni akili yake yeye ikisema ndio, wenzake wanamfuata. Ni mwanamke anafanya mambo mengi sana, alianza mbali sana na anakuambia kila kinachokuja mbele yake kwake ni fursa, na fursa anaitafuta yeye, hangoji fursa imfate yeye. Na amekwambia ukiweza kujua fursa iko wapi, lazima tu utatajirika. Anakwambia karibuni atakuwa tajiri. Nini kitamtajirisha? Hapo ulipo usiondoke, kwani anaitwa Dada Happy. Majina mengine atakuja kujitaja yeye mwenyewe, lakini kwa sasa hivi kubaliana na mimi ni Dada Happy. Happy nani? Tuwe pamoja, usiondoke. Karibu sana Dada Happy, na utupambie makala yetu ipasavyo. Kama unavyoonekana wewe mwenyewe umependeza na mazingira yako yamependeza na kazi zako mimi nimeziona ni nzuri. Mtazamaji ana shauku kujua unafanya nini hasa hasa. Tupe hamasa, ulianzaje na ni kwa nini uko hapa leo na unatarajia kufika wapi?
Asante sana Blandina. Kama ulivyosema, mimi naitwa Happy Sefu Rwechungura, ni mke wa Injinia Renatus Rutechura Rwechungura, ni mama wa watoto wawili, Ana Maria Julieta na Renatus Junior. Mimi pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Clearing and Forwarding. Mimi ninashirikiana na mme wangu kwa sababu mimi ni director pia kwenye kampuni yangu. Lakini baada ya kufanya kazi miaka 25 nikagundua kazi haiwezi kuwa moja na lazima uwe na njia tofauti za kujiongezea kipato, kwa sababu kuna wakati mwingine biashara inapanda, inateremka. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa mme wangu, yani amenihamasisha kwenye vitu vingi. Kwa hiyo unaenda unasikia fursa, unaambiwa wakina dada wanaenda China. Namshukuru Mungu na mimi nilienda China, niliuza pochi, niliuza nguo, nilifanya umachinga wa kawaida. Ukizingatia mimi kabila yangu pia ni Makonde. Kwa hiyo nadhani ukisema machinga, ule umachinga niliufanya kikweli kweli.
Asante sana, yani unanitia moyo ukiniambia umefanya kazi ya clearing and forwarding, ndiyo kazi ya forodha miaka 25. Nataka kupiga hatua mwaka wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, miaka 25 nyuma ilipopita, wanawake walikuwa sio wengi kwenye haya masuala ya forodha. Wewe uliweza, mwanamke mdogo, msichana, binti, ilikuwaje kwaje kwanza ukapata hiyo fursa ambayo ilionekana ni ya wanaume zaidi kuliko wanawake?
Kweli kabisa, wakati ninaanza kazi ya clearing and forwarding nilikuwa na umri mdogo, lakini kwangu kuwa mwanamke hakuwa changamoto, kuwa na umri mdogo haikuwa changamoto. Kikubwa zaidi mimi napenda watu waelewe, kama unaelewa unachofanya, siamini kabisa kama ukiwa mwanamke ni changamoto. Mimi nilifanya kazi kweli kwenye mazingira magumu by then, kwa sababu ninakumbuka kabisa bandarini kwenye kufanya uwakala wa forodha, wanawake maagent kama tulikuwa wengi hatufiki wanne. Ninakumbuka sasa hivi kuna mama mmoja mpaka sasa hivi yupo anaitwa Mama Shiba. Sikumbuki alikuwa na dada, nakumbuka alikuwa na dada mwingine tena, simuoni tena sasa hivi. Lakini kwa sababu mimi kilichonipeleka kufanya kwenye pale ilikuwa kufanya kazi na nilijua nilichokifanya, sikuona kabisa kweli, siwezi nikasikitika eti kuna mtu alininyanyasa, hapana. Kwa sababu mimi ninajua exactly ninapaswa kufanya kitu gani, nafanya kazi yangu, ninajua ninachofanya. Nilipata changamoto lakini kwangu zilinizidisha akili zaidi.
Kazi yako kubwa ilikuwa ni nini?
Mimi nilipoanza kufanya kazi nilikuwa karani wa kawaida, kwa sababu kwanza kabisa kabla ya kuwa na kampuni yangu mwenyewe, miaka 5 yangu ya kwanza nilifanya kazi kwenye kampuni na nilikuwa ni karani, ninafanya documentation, pia ninaenda kuclear mizigo physical bandarini na airport.
Hapo unafanya kazi lakini umetuambia bado ulitamani kuendelea mbele zaidi. Hiyo ni kazi umeifanya wewe, ni kampuni yako, uliajiriwa. Kwa nini ulitaka kwenye kuajiriwa na ukaona kuna umuhimu wa kujiajiri wewe mwenyewe?
Yaani mimi ninachoweza kusema tena, naomba kurudia kabisa, mimi namshukuru mume wangu. By then alikuwa bado hatujaoana, lakini aliniambia, Happy, sikuoni kama umekaa mtu wa kuajiliwa. Akili yako unaweza kabisa kuapply hiyo uwakala wa forodha, naamini kabisa ukifanya mtihani utapata na tutaweza kufungua kampuni pamoja. Kwa hiyo kweli kabisa mimi mwenyewe nilienda Niliattend hiyo interview ya kuwa wakala wa forodha, na kwenye kampuni yangu niliwakilisha mwenyewe, nikafanya interview, nikapasi, nikapata uwakala wa forodha. Kwa hiyo nikaanza kuwa na kampuni toka mwaka 94 au 95.
Mpaka sasa inaendelea.
Mpaka sasa hivi kampuni yangu inaendelea.
Sasa hizi ofisi za clearing and forwarding, na hapa tulipo ni shamba, huku kuna mbuzi, kuna kuku, kuna kanga, kuna mahindi, kuna nyanya, kuna kambale. Wapi na wapi mwingiliano ulifikaje mpaka sasa tumetoka kwenye clearing and forwarding tunaingia shambani?
Mimi kwangu ninapokutana na watu lazima nijifundishe. Nilibahatika kwenda kwenye semina tofauti. Mimi mwenyewe pia nipo katika muungano wa wanawake wajasiriamali Tanzania, kwa kifupi unaitwa VOET. Siku moja nikajitambua nikasema, kumbe mimi nakalia utajiri. Yaani kumbe mimi naweza kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa nini nisifanye kitu tofauti na mambo niliyokuwa nayafanya zamani? Kwa hiyo katika semina niliyokuwa nimeshirikishwa na VOET, kwa sababu lazima mimi nijijengee uwezo wa kuelimisha watu wengine, nikakutana na watu wa samaki, nikakutana na watu wa kuku, nikakutana na watu wanaofanya kilimo mbalimbali kama greenhouse, bustani za kawaida. Kwa hiyo hapo nilirudi nyumbani nikaambia mume wangu, yani mume wangu, tunayo ardhi, mimi naomba nianze kufanya kitu kingine tofauti na clearing. Akaniambia ukisema unafanya kitu kingine tofauti na clearing ina maana unaacha? Nikamwambia no, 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 yani siwezi kuacha, lakini ninakuhakikishia ninaweza nikamanage muda wangu vizuri. Kwa hiyo tukapeana majukumu, na katika hayo majukumu tukakubaliana jinsi gani tutafanya hizi kazi za kilimo huku shamba pamoja na biashara. Bahati nzuri sisi hatuishi mbali kutoka hapa kwenye eneo hili tulipo, sio mbali sana na hapo. Kwa hiyo basi tumekubaliana endapo mimi nitawahi shamba asubuhi, yeye atawahi ofisini asubuhi, na mtu mmoja lazima aje jioni. Kwa hiyo baada ya kupanga hivyo, tukaanza moja kwa moja. Kama mnavyoona pale kuna bwawa dogo la samaki. Nilivyosikia ufugaji wa kambale, nikapata ABC ndogo za kambale. Kwa hiyo nikaanza na kambale kama 200 kwenye hili bwawa hapa mnaloliona. Zamani lile bwawa lilikuwa linatumika, tulikuwa yale mabanda yaliyobomolewa pale tulikuwa tunafuga bata. Baada ya muda kidogo nikaona pale hawatoshi, nikahamia kwenye bwawa hili hapa la pili, nikaongezea pale.
Hao wote unawafuga kwa ajili ya matumizi ya kula ama kwa ajili ya kuingiza kipato zaidi?
Baadaye unavofuga unaenda kuangalia wenzako wanaofuga, unarudi unaangalia na wewe. Nikakaa chini nikamwambia mzee, yani sasa hivi hatutakiwi tena kufuga kwa kucheza, inabidi tufuge kibiashara.
Wanawake wengi tunaweza kuwa bado tu kwenye kufuga tu kufuga, lakini sio kwa kimkakati wa kibiashara. Tupeleke sasa kwenye kilimo na ufugaji kibiashara zaidi.
Yaani mi ningependa kabisa kuhakikishia kama kilimo kinalipa, ufugaji unalipa, kwa sababu mwisho ya yote lazima sisi sote tule. Kinachotofautiana ni wingi wa zile bidhaa, lakini ukiwa na kambale 10 utawauzia watu 10, na wateja wa kwanza kwa 10 hawako mbali, ni wale ndugu zako, rafiki zako, nini. Kwa hiyo mimi nilipokuwa na bwawa la kwanza la samaki 500, nikaona kwa watu ninawafahamu tu mimi 500 tayari, nikiwauza siku moja nitamaliza. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisiwe na bwawa kubwa lenye samaki 10,000 ambalo taweza. Kwa hiyo haya mabwawa mawili makubwa yana jumla ya samaki 10,000 ambayo ninajua kabisa sasa ni ufugaji kibiashara, sio ufugaji ule mwanzo nilikuwa najiburudisha.
Yaani hapa nilipo kama mtangazaji hata nachanganyikiwa, sijui nianze kuulizia samaki kambale ama niulizie kuku ama niulizie nyuki ama sungura ama mbuzi. Hebu tupeleke zaidi kwa ujumla, kipi ulianza nacho mpaka sasa unasimama nacho na kipi utaendelea nacho?
Mimi yani ningependa kufanya mambo makubwa zaidi ya mnayoyaona. Nitawapeleka baadaye mtaona. Nilianza kufuga kuku 200. Na kama nilivyosema, nilivyoenda kuhudhuria semina, unakuwa uko excited, unakuja unaambia baba, naomba nikanunue kuku 200 wa kufuga. Sasa hivi utaona pale kuna kuku wakubwa lakini wanashindwa kutaga. Wanashindwa kutaga kwa sababu wamepata uzito mkubwa, kwa sababu ni hizi changamoto. Wafanyakazi hawakuelewi, kuna wewe mwenyewe haujui, lakini polepole sasa hivi unaona kumbe kuku wanaweza kuwa kitu kizuri.
Tumeongeza kuku tena, tumeongeza kuku tena. Baadaye tukasema kwenye shamba sio biashara peke yake, hata mtu anaweza kuja ikawa sehemu ya burudani tu, tukaongeza kanga.
Kuongeza uzito kwa kuku si ndio vizuri, wanapata soko kubwa, wanakuwa ni aliyenona, ananunuliwa vizuri. Kwako inakuwaje changamoto wakati umemnunulia kuku umfuge awe mkubwa umuuze?
Kuku wa kuliwa anapaswa awe mkubwa, lakini kumbuka sisi kuku wetu ni kuku wa kienyeji, kuku wanaoacha wanakula, wanajitegemea wenyewe kwenye sehemu ambayo tumewazuia. Waingereza wanasema free range, wanakwenda kwenye ile sehemu. Ukiwapatia chakula kupita kiasi, aim yetu sio kumchinja na kumla. Aim yetu sisi tunataka atage, na kama nilivyozungumza mwanzo, sisi tunataka mwisho wa yote tuweze kuwa na vifaranga, tuwe na kuku ambao watatupatia mayai bora, tutatotolesha vifaranga. Kwa hiyo nia yetu ya wale kuku sio waliwe, watage kwanza, baada ya kumaliza ile tamu yao ya kutaga wapate kuliwa. Kwa hiyo sasa hivi wameshindwa kutaga kwa sababu tulifanya kosa hapo mwanzo, lakini hilo kosa limerekebishwa. Sasa hivi wameanza kutaga. Nimesikia leo tuna kama mayai 15. Kwa hiyo kwa kuanzia baada ya kugundua tumekosea wapi tukarekebisha, tunaenda vizuri na tutapata mayai mengi.
Kwa hiyo sababu amenenepa sana, mna mkakati wa kuwaingiza gym ili waweze kukaa vizuri watage, eh?
Kuku anaweza kawa ana uzito mkubwa, unaweza kumfanyisha mazoezi. Na mazoezi unaweza kumfanyisha kuku, utaona unaweza kufunga majani juu. Sisi kwetu tumefunga cabbage. Kwa hiyo tukifunga cabbage, kuku anavyoluka kwenda kwenye cabbage ni mazoezi. Kwa hiyo tumefanya vile kama kwa wiki moja na nusu, wiki mbili, wameanza kutaga. Na pia tumewapunguzia chakula. Pia unafunga kama kamba, soli, unachukua mti unafunga kwenye mabanda yao, kwa hiyo wanapanda. Ile kuruka ni kufanya mazoezi na tumefanikiwa.
Ni mbinu mbadala hiyo. Tupeleke kwenye kilimo ambacho ni kilimo cha tija kwa ajili ya kufanya biashara zaidi na kuingiza pesa. Naona tuende kwenye kambale wetu, kambale 10,000. Ulifanya research ya soko?
Research ya soko ipo na ni nzuri. Unajua watu wengi wanapata tatizo na kambale kwa sababu ya muonekano wake. Lakini kama nilivyosema, sisi kilimo chetu na ufugaji wetu utakuwa wa kibiashara. Sisi tutaongeza thamani ya kambale. Kambale wetu tutakayemuuza sio yule kambale ambaye ukimwona kichwa chake anakutisha, umemwona sijui ndevu zake zimekutisha. Sisi mwisho wa yote, kwa sababu kambale anafugwa kuanzia miezi 6 mpaka 8, wetu watakuwa tayari kuanzia mwezi wa 12 na kuendelea. Kwa hiyo tunategemea kabisa mpaka mwezi wa 12 tutaanza kuprocess au samaki. Tutachukua sisi, tunataka baadaye tuuze minofu ya kambale. Kwa hiyo hata kuogopesha tena Blandina, atakuwa ni kitu kingine kabisa.
Kambale 10,000, mwanamke kama wewe umeweza kuwaweza hawa kambale 10,000. Na mwingine anatamani aanze hata na kambale 200 tu. Tupatie mpango mkakati wako, kama sio wasiri, tuweke wazi ni jinsi gani mwanamke anaweza kafikia hayo malengo.
Kambale ni samaki fulani rafiki hujapata kuona. Kambale kwanza mpaka aumwe ujue kuna tatizo kubwa kupita kiasi. Kambale ulaji wake wa chakula, aina ya chakula anachokula ni kile kabisa cha kawaida. Watu wengi tunaogopa kuingia kufanya kitu fulani kwa sababu unaona kama hii chakula nitaweza, sijui kitu gani. Mimi nakwambia kama sisi tunalisha kwa chakula kingi kabisa, hakifiki kilo 15 kwa siku. Na ukinunua dukani pellets zile zinazoelea kama kilo moja shilingi 3,000, lakini ukitengeneza mwenyewe, na utengenezaji wa chakula ni rahisi zaidi. Sasa hivi ukihitaji kufahamu kila kitu kuna mitandao. Ukigoogle tu chakula cha samaki kambale, yani utachokutana nacho wewe mwenyewe utasema kwa nini sikuanza jana. Kwa hiyo ni kitu rahisi sana, hata investment yake kujenga mabwawa investment yake ni kubwa, lakini pia maji. Lakini sisi kama unavyoona tuna kisima pale, kwa hiyo hatutegemei maji ya DAWASCO peke yake. Kwa hiyo unawekeza katika maji, unawekeza katika mabwawa, chakula ukitengeneza mwenyewe vizuri, ukasimamia vizuri, haina tatizo. Changamoto tu inakuja kwa sababu ya ile gharama ya chakula iko kubwa. Utatumia chakula cha kutengeneza mwenyewe cha vumbi. Chakula cha vumbi kinachafua sana mabwawa.
Kikichafua sana mabwawa inabidi ubadilishe maji, lakini bado kama tunavyozungumza, siku zote lazima uangalie kitu gani kitakutengenezea faida. Sisi kwa kujua mabwawa yetu yanachafuka mara nyingi, tukaanzisha kilimo cha bustani. Kila baada ya wiki 2 au 3 mabwawa yakichafuka, tunatoa maji kwa mfumo tuliotengeneza, tunaenda kulima bustani. Ndio maana unaona kuna mahindi, tunauza nyanya na vitu kama hivyo.
Yaani hakuna kitu kinachotupwa hapa.
Hakuna.
Kwa hiyo changamoto moja na kuongezea akili, unapata changamoto nyingine ya pili inakuwa ni fursa kwako.
Bila wasiwasi. Mimi naomba tu watu wachukulie changamoto zote ni fursa. Kwetu changamoto ilikuwa bei kubwa ya chakula, lakini tukakaa kama management tukajiuliza tunafanya kitu gani? Tukasema hapana, tuangalie jinsi gani tunaweza tukatengeneza chakula. Na bado unaona sasa hivi kila mtu anapenda biashara yake ijulikane na ifanye vizuri. Mimi leo kwenye bwawa langu unaweza kabisa ukakutana na samaki ana gramu 750, na leo ninaweza kusema wana miezi 3.5.
Na wanajua kufika mbele. Kambale anakaa kwenye matope, mbona hao kambale wako anakaa kwenye bwawa limesementiwa kabisa, inakuwaje?
Wakati unatengeneza bwawa la kambale kuna process. Process baada ya kumaliza kujenga bwawa la kambale, unaweka udongo ndani. Unapima kwenye vipimo vinavyotakiwa ukubwa, unaweka udongo. Kwa hiyo chini ya hiyo hayo mabwawa kuna udongo ambao kambale wanashuka chini. Pia tunaweka mbolea ambayo inarutubisha samaki, lazima uwatengenezee chakula. Ndio maana kwenye maji unaona kuna maji ya rangi ya kijani. Kwa hiyo chini angalau anaishi kwenye hilo bwawa, lakini kiasi fulani anaishi kama bado yuko mtoni. Pale chini kuna maji.
Na kuna njia nyingine naweza nikamfuga kambale hata kama ni kwa kiwango kidogo nyumbani kwangu bila kuwa na bwawa.
Yaani mimi nimetembea mahali, unaweza kabisa ukachukua sim tank, ukakata, ukatengeneza bwawa la samaki. Kama nilivyokuambia, ukiangalia pale zamani kabisa mimi nilipoanzia, ile ilikuwa sehemu bata wangu wanaoga. Nikalibadilisha kutoka bwawa la bata nikafanya la samaki.
Bata.
Kwa hiyo hata kibwawa kidogo nyumbani kwako wale wakula mwenyewe unaweza kabisa ukafanya hicho kitu.
Dada Happy, kazi ni kubwa na ni nzuri, mimi nakupongeza sana, lakini kila kazi unayoifanya na watazamaji wetu pia waweze kuvutiwa. Kikubwa zaidi mwisho wa siku tunapataka ni pesa. Kambale 10,000 wapo na umesema kwamba sura ya kambale sio rafiki sana. Wewe una mkakati gani wa kuweza kumtengeneza kambale wako awe rafiki hasa mdomoni wakati wa kula na kununulika, nikizungumzia masuala mazima ya ufungikaji, yani packaging?
Okay. Mimi tayari nimeshawasiliana na watu wa TFDA, wameniambia process ya kufanya na hivyo tuko kwenye mkakati wa kufanya, lakini ni kitu rahisi sana. Kuna njia mbili za kufanya. Njia ya kwanza tunayokusudia ni kumuongezea thamani kambale. Ina maana baadaye tutaanza kutengeneza minofu ya kambale. Tutafanya packaging nzuri. Pia watu wengi wameshazoea kumla kambale wakati akichomwa. Yaani ukiangalia historia, kambale yote unaenda kumnunua mahali amechomwa. Kwa hiyo sisi tutachofanya, tunaweza mkammarinate, yani unamtilia viungo. Unamweka, unaenda kumuuza kwenye supermarket. Mtu kazi yake anayotakiwa kufanya ni kumnunua kambale, unaenda kumpika. Na njia nyingine tena, tutawafundisha watu umuhimu wa kitu. Kwa sababu sio tunakula kwa sababu tunataka kushiba. Unakula unapata nini kwenye kile. Kambale wana protini ya kutosha sana kwenye samaki. Na soko sioni bado ni changamoto. Kuna mikoa mingi Tanzania ina bahari, kwa hiyo samaki ni wengi. Ile mikoa mingine yote isiyokuwa na bahari kwangu pia ni soko. Usisahau pia ndugu zetu wa Kongo wanapenda sana samaki wa aina hii. Kwa hiyo ni muda wa kufunguka na sisi wenyewe kutafuta masoko, na sasa hivi tuko kwenye East Africa.
Katika biashara zako ulifanya, uliweza kwenda nchi mbalimbali kama China kuleta bidhaa za China kuja kuuza hapa. Je, wewe una mpango kuchukua bidhaa zako hapa kupeleka kuziuza China?
Ikiwezekana hakuna wasiwasi, mimi mahali popote nauza samaki wangu, na tutakachofanya tutajitangaza zaidi wakati ukifika. Sasa hivi tuko kwenye uzalishaji. Kama nilivyosema mwanzo, kambale anachukua miezi 6 mpaka miezi 8. Katika hiyo miezi 6 mpaka miezi 8 tutakuwa tumesharasimisha kila kitu na watu wote watatujua kama Mission Know How Solution and Agribusiness. Ni wauzaji wa mboga mboga, wanatoa ushauri kuhusu mambo ya kilimo na ufugaji, wanatotolesha vifaranga na wanauza kambale, ambao kambale watakuwa tofauti na kambale wengine waliowahi kuwafahamu zamani.
Dada Happy, mimi kwanza nikushukuru sana kwa sababu mambo unayofanya ni makubwa na ni mengi na ni ya kuigwa kwa wanawake wengi kuweza kutumia fursa. Una akili na umepata mwenzako mwenye kukusaidia kukuza akili ulizonazo. Kuna wanawake wana fursa, wana uwezo, lakini jitihada za kuanza kufanya hawana. Nadhani wanahitaji ushauri wako. Unaweza kuwa unawaambia nini?
Mimi ningependa kuambia wasichana, wakina mama wenzangu, hawapasi kuogopa. Unajua watu wengi wanavyofikiria kama kuanzisha biashara yote kunatakiwa pesa. Kwanza naomba hicho kitu tukiondoe. Kitu chochote kinaanzia kichwani mwako wewe mwenyewe. Unaweka kwenye mindset yako, mimi ninaweza kufanya kitu fulani. Unaweza. Kuna mitaji midogo na mitaji mikubwa. Kama tunavyosema sisi tunatotolesha vifaranga. Kifaranga kimoja kama wewe mwenyewe unaweza ukachukua tray shilingi 15,000, tukakutotoleshea shilingi 15,000, 30,000, ukakichanja ni sawa sawa kama 1,200. Kwa hiyo ina maana ukiwa na shilingi 20,000 unaweza ukapata kuku 10. Ukishapata kuku 10 baada ya miezi 6 ukaendelea. Unaweza ukafuga sungura mmoja akakuzalia watoto 10 ukaendelea. Nimesema pia samaki unaweza kuwafuga hata kwenye sim tank. Pole pole unachukua pumba ya kawaida unawapa, ukiona unaweza kitaalamu zaidi unafanya. Kwa hiyo watu wasifikirie vitu vikubwa. Anza kwanza na vitu vidogo, uta end up na vitu vikubwa. Kwa hiyo tatizo sio mtaji, tatizo akili yako kusema unaweza. Kwa hiyo hata mimi mwanzo nilivyoambiwa unaweza, nikajiambia ha, kumbe inaweza. Tena kuna mtu aliona kama mimi ninaweza, sawa. Na kama mama lazima ujue jukumu kubwa la familia lako liko mikononi mwako. Wakina mama wengi wanalia, mimi nimefiwa na mme wangu, mimi sina pesa, sina kitu gani. Kwa hiyo kama sasa hivi unaishi na mme wako, hutatengeneza mazingira ya mme wako akifa. Siku moja akija kufa tutasikitika. Kwa hiyo mme wako ni partner wako kwenye biashara, sio mzigo kwenye familia yako. Mkishirikiana leo, hata baadaye utatoa urahisi kwa watoto wako kwenye malezi yao, na kama mwenzako akitangulia inakuwa sio tatizo, kwa sababu maisha ni yale yale. Inatakiwa umisi tu kwa sababu amekufa, lakini sio yeye kama ni provider wangu leo ameondoka, hatuna school fees. Anza sasa hivi, siku hiyo ikifika, maisha yanaendelea vizuri.
Lazima una malengo mengine ya baadaye, hapa sio mwisho wako, kwa sababu kila kukicha unavumbua mengine mapya. Baadaye hapa baadaye unafikiria kufanya kitu gani ambacho kiko rohoni lakini hujakianzisha.
Yaani nina mambo mengi kwa kweli, kwa sababu mimi kitu changu cha kwanza ni kumwona mwanamke anaendelea. Baada ya miezi 6 tutakuwa tumesharasimisha kila kitu, tutahakikisha tunatoa mikopo ya vifaranga kwa wanawake wapate kufuga na kuendelea, kwa sababu sijisikii fahari kama mimi nitaweza kuendelea na kuwaacha wenzangu gap iwe kubwa sana, especially mwanamke. Utaona tunaanzisha project nyingine ya sungura, tunataka na yenyewe iendelee. Mbuzi wetu tutawafuga kisasa zaidi, na bila kusahau mabwawa haya mawili ya kambale hayafai. Tunategemea kuwa na mabwawa yasiyozidi 20. Hapo ndo tutakuwa tumesema tunafanya kitu cha maana, na tutafundisha watu jinsi ya kufuga, wafuge kambale, wabadilishe mtizamo wao kwenye kula kambale, kwa sababu kambale ni chakula bora, sosi nzuri ya protein na mambo kama hayo.
Dada Happy, mimi nakushukuru sana kwa kuwa nami kwenye kipindi chetu cha Jarida la Wanawake. Ni mfano wa kuigwa ambao wanawake wengi waliokukusikiliza ama kukuona wakiiga wanaweza wakapata chochote kile. Kizuri umesema ni kwamba kuanza sio pesa, kuanza ni moyo na ujasiri. Popote pale mwanamke anaweza kuanza. Nadhani ndio kweli wenyewe huo.
Ndiyo, mimi naomba wajue kila tatizo ni fursa. Kwa hiyo wasiseme wanahitaji pesa nyingi. Tunawakaribisha kwenye ufugaji wa kuku, tunawakaribisha katika ufugaji wa sungura, bila kusahau kambale ninawafurahia sana. Karibuni sana.
Ndio Happy Kambale huyo. Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umeweza kuelimika vya kutosha. Vile vile hata kwa mbali pia burudani umeweza kuipata, kwa sababu lazima ukisikia kitu ama kuku ameongeza uzito, inabidi aingie gym afanye mazoezi ili arudi tena aweze kutaga kama kawaida. Ni kitu kipya, lakini vyote vinaweza kuonekana kupatikana hapa kwa Happy. Anakuambia ukipata changamoto ni fursa, ifanyie kazi, itakupatia kipato. Mimi naitwa Blandina Sembu, pamoja na wenzangu tulioandaa kipindi hiki, na wewe pia nikushukuru sana kuwa nami. Kwaherini kwa siku ya leo, tuonaneni tena wiki ijayo.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.